Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatu. Bwana Yesu asifiwe popote pale ambapo unatusikiliza. Niseme shukrani sana kwa wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote ambazo tumekuwa tukikujuza na kukufahamisha. Cha msingi, endelea kututazama na kutuamini, mjuze ndugu jamaa na marafiki kwamba hapa ni sehemu pekee ambayo tumekuwa tukikujuza na kukufahamisha yale yote ya kimichezo ambayo yamejiri na yale ambayo yanatarajia kujiri. Cha msingi, endelea kututazama na kutuandikia maoni yako. Kikubwa pale ambapo tunapata nafasi ya kukueleza yale yote ambayo yamejiri, basi pasina shaka wala hiana wala husda yoyote tunakuwa tukikufahamisha na kukujuza. Leo ni Jumaa ambayo ni Jumaa Karimu. Wale Waislamu wanaenda kupata swala na wale ambao sio Waislamu wanaendelea kumcha Mwenyezi Mungu kutokana na kile ambacho wanakiaminia. Karibu sana katika taarifa ambazo tumekuwa tukikufahamisha. Kubwa zaidi ni kuhusiana na Simba ambao tarehe ya 13 wanatarajia kutinga dimbani kwa ajili ya michuano ya CAF pale ambapo wanastahiki kukipata kile ambacho wanastahiki. Kubwa ambalo limenifanya niendelee kukujuza na kukufahamisha ni hichi ambacho nataka kukujuza. Endelea kutegea sikio na endelea kututazama kwa ajili ya kusikia kile ambacho naendelea kukujuza. Hichi hapa kwamba hata kabla haijatia mguu uwanjani kwenye mechi za hatua ya makundi ya kombe la shirikisho, Simba imekumbana na zali la aina yake kutoka kwa shirikisho la soka la Afrika, yaani CAF. Simba ipo kundi D na timu za ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Taarifa rasmi iliyotolewa na ASEC jana imethibitisha kwamba CAF wamewazuia kutumia uwanja wa Robert Champroux kwa vile hauna vigezo vya ubora. Uongozi wa klabu hiyo umeeleza pia kwamba watalazimika kuhamishia mechi zao kwenye uwanja wa Mathieu Kérékou uliopo Benin, ambako nako huko itachezwa bila mashabiki. Mamlaka ya soka zimesema ASEC haitaweza kufanya chaguo jingine hapo Ivory Coast kwa vile hakuna uwanja mwingine unaokidhi ubora wa CAF wala kukidhi kile ambacho wamekuwa wakikitarajia. Kwa hiyo Simba ipo katika sehemu ambayo ni sehemu ngumu sana katika soka na ni sehemu ambayo Simba itawalazimu kuweza kutafakari na kutafakuru kwamba ni kipi ambacho wanaweza kukifanya mara baada ya timu hizi au mamlaka za soka ambazo zimeweza kuzungumza na ASEC ambao ni miongoni mwa kundi D ambalo Simba wanajihusisha nalo katika michuano ya CAF. Kwa hiyo Simba imekumbana na zali hili la kuweza kwenda Benini kuweza kucheza michuano hiyo ambako haikuwa kama ilipangwa hapo awali. Kwa hiyo Simba wana kazi ya ziada kuweza kutafakari na kutafakuru ni kipi ambacho wanaweza kukifanya katika michezo hiyo. Kwa hiyo hichi ndicho ambacho kimenifanya nisogee hapa karibu yako kukujuza kile ambacho Simba wanakumbana nacho mara baada ya tarehe 13 kuweza kutangazwa kwamba Simba katika michuano ya CAF imekwisha kuanza na wanatarajia kuweza kuleta yale ambayo ni sahihi zaidi. Simba tarehe ya 13 wanakutana na nani na ni kipi ambacho Simba wataweza kukifanya? Endelea kututazama na kutufuatilia kwa ajili ya kuzipokea taarifa hizi ambazo wanaendelea kukujuza pale ambapo unapata nafasi ya kukueleza yale yote ya kimichezo pamoja na burudani. Hakikisha tu umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, lakini pia unaweza kumjuza ndugu jamaa na marafiki popote pale walipo kwamba hii ndio sehemu pekee ambayo tumekuwa tukikujuza na kukufahamisha taarifa zote za kimichezo. Una utabiri gani kuelekea mchezo huu ambao utakuwa ni siku tarehe 13 ambapo usiku wake tunamkia siku ya wapendanao? Sisi kama watazamaji au sisi kama wahabarishaji wa taarifa mbalimbali tuna zawadi yenu kuelekea siku hiyo. Basi na shaka endelea kututazama na kutufuatilia ili kuweza kupata kile ambacho unastahiki kutokana na kile ambacho umekuwa ukikitazama muda wote na wakati wote. Niseme shukrani sana, endelea kututazama kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani.